Kilio cha wana Kiwengulo sisi tumeshawasilisha kunakohusika, na ndio maana fedha zinamiminika, na ndio maana tukawaambia REA, anzeni kwanza kuacha umeme Kiwengulo kwa sababu tuna jambo letu kuhusu maji. Kiwengulo oye! Kiwengulo oye! Mama Samia oye!
Gharama yake ni ndogo. Wenzetu wa TANESCO wameshatueleza kwamba ni shilingi 27,000 tu unavutiwa umeme utafika hadi nyumbani kwako. Ombi langu ni hilo.
Mheshimiwa Rais tayari ametoa milioni 620. Sema milioni 620.
Milioni 620.
Mama ametoa fedha hizi ili umeme ufike kwenye vijiji vyote vilivyopo kwenye kata hii ya Mnongodi, na tumeanza na hapa Kiwengulo na vijiji vingine vyote. Nikuhakikishie Mheshimiwa Diwani, mkandarasi yupo site na tumekubaliana mpaka ikifika mwisho wa mwezi wa 12 vijiji vyote viwe vimewekewa umeme. Mama Samia oye! Kwa hiyo niwaondoe shaka na hii kazi ambayo imefanyika hapa ya nguzo 20, Mheshimiwa Rais alituongezea nguzo 40 kwenye kila kijiji. Kwa hiyo vitongoji vyote tu vya hapa Kiwengulo vitakuwa na umeme. Vitongoji oye! Kwa hiyo ndugu zangu, umeme mpaka kufika mwezi wa 12 mwishoni, kwa sababu hivi vitongoji vitafikiwa na awamu hii ya umeme, huu mzunguko tunaofanya. Kwa hiyo wananchi wote mtakuwa mmepata umeme. Kama alivyosema mkuu wa wilaya, kazi yenu tu nyie ni kuchukua ule umeme, kulipia ile 27,000 na kuingiza kwenye nyumba zenu. Ndugu zangu wa Kiwengulo, kwa kweli uwekezaji ambao serikali unafanya ni uwekezaji mkubwa sana. Kwa hiyo tuunge mkono jitihada hizi kwa kuweka umeme majumbani kwetu. Sawa ndugu zangu? Na mimi sina mashaka na nyie, msimu si ndio huu? Najua mtaweka umeme. Kiwengulo oye! Kiwengulo oye!
Hili zoezi lilikuwa tunalisubiri kwa muda mrefu na kwa leo limefikia hatima, tunashukuru.
Tuna furaha kubwa sana kwa sababu kwamba hiki kitu tulikuwa tunakililia siku nyingi, miaka mingi, ilikuwa tunasikia tu kwenye taarifa habari na kuviona, lakini leo tuna furaha kwa kuja ujio huu kuja kutufungulia huu umeme rasmi.
Napenda sana kushukuru serikali pamoja na Mama Samia Suluhu kwa kutuletea umeme. Tuseme jamani, tushangilie umeme, aendelee sana kutufariji kuhusu maji naye yafike na watu wote tufurahike.